Gymkhana Club. Gymkhana. Yes people, welcome back to the channel. Ya, naitwa Navigator Chinduli na leo bwana nipo zangu pande za mjini huku. Huku bwana kumekaa vibaya kishenzi yani. Ya, hii hapa ni Samora Avenue. Hapa ni Ocean Road. Ya, na hapo ni roundabout ya Uhuru. Na hii hapa ni garden. Ya, Botanic Garden if I'm not mistake. Ni garden ambayo ina miaka mingi sana hapa. Ya, ni historia ya Dar es Salaam garden hii hapa. Ya. Hii garden hapa inapatikana huku mjini. Ni historia ya Dar es Salaam. So nipo zangu huku leo nataka tuende tukatembelee maeneo ya Gymkhana na sehemu zingine kama hizo. Ya, hapa kuna tausi. Umeona? Katika hii garden kuna hadi tausi yani. Umeona huyo? Tausi. Huyo hapo. Ya, huyu ni tausi huyu. Sio unamuona hapo? Hii garden historia yake ni pana sana, pana sana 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 tangu enzi za ukoloni hii hapa. Ya, kuna tausi kibao hapa sasa hivi. Lakini kule kama nilivyokuambia ni Ocean Roads. So mimi nataka tuanze tu Gymkhana leo tukaangalie ni mambo gani ambayo yanapatikana huko Gymkhana. Yeah. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Hii hapa ni garden. Katikati ya mji. Yeah. Kama ile Central Park ya New York. Unaona pale New York katikati ya jiji kuna poli. Na sisi tunalo ile hapa poli katikati ya jiji. Yeah. Yeah, hapa hii garden. Bado naona inafanyiwa marekebisho ili watu waanze kuja kupumzika hapa. Ruksa kupumzika. Yeah, na kuna ndege kila aina, unasikia sauti hizo, kuna tausi, kuna ndege wengine wale bwana afya, sijui wale wanafanana na bwana afya na wengineo. Kwa hiyo ndio mitaa hiyo kwa mjini, lakini ukinyoosha hivyo unaenda kutokea Barack Obama Roads. Kwa hiyo yeah, ni mitaa fulani hivi ambayo iko very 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 sensitive. Kwa hivyo na rekodi kwa machale machale sometimes. Yeah, kwa sababu kuna maeneo hayaruhusiwi kabisa kamera. Lakini huku naona hakuna shida huku. Ya, kwa sababu mitaa hii sio mbali sana na State House. Ya, kwa hiyo kwa sababu za kiintelijensia na usalama hairuhusiwi kurekodi kule State House. Lakini kwa huku sijakutana na posta yoyote ambayo inaonyesha no camera. Ya, kwa hiyo huku kuanzia Ocean Road kuja upande huu kuko vizuri. Kwa hivyo ndio hii hapa sasa, twenzetu tukaone ni mambo gani ambayo yanapatikana huko Gymkhana. Yeah. Gymkhana ni sehemu ya mazoezi ambayo itafanyika mazoezi ya ni kuna viwanja vya mazoezi mbalimbali, lakini pia patatumika katika na timu ambazo zitakuja kwenye AFCON. Tanzania zitatumia kwa mazoezi. Kwa hivyo ni sehemu ambayo kama tukipata access ya kuingia ndani, basi tutaweza kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana kama tutaweza kuaccess pichi zile na mambo mengine kama hayo tutaona. Lakini kama ikiwa imeshindikana, basi tutatosheka tu na haya ambayo tumeoneshana kwa leo. Lakini ndio ujue kwamba niko zangu mjini. Yeah, niko zangu mjini. Posta huko kumetulia kinoma yani, mpaka unaogopa. Hapa ngoja kwanza tuvukie upande huu. Maana du, yani kunatisha.
Kunaogopesha kabisa, yani suti tu, unakutana na suti tu. Kwa hiyo ngoja tu tukwepe kidogo. Yeah. Kwa hiyo twenzetu. Lakini so far so good, mpaka hapa sijakutana na posta yoyote kwa sasa hivi iliyoandikwa no camera. Kwa hiyo it means kwamba niko katika right path kwa hapa ninapopita. Yeah. Lakini huko mbele mbele ilikuwa ni mambo ya no camera. Kwa hiyo twenzetu tuweze kuona hii ni mitaa ya Wizara ya Mambo ya Nje, lakini mbele huko kuna ambassadors mbalimbali kama vile ambassador ya Afrika Kusini, embassy ya UK kama sikosei, Umoja wa Ulaya ya, na vitu vingine kama hivyo. Hii hapa ni Garden Avenue ambayo tumeimaliza, ni Garden Avenue. Ya, hapa tunapita hapa. Hapa ni Wizara ya Mambo ya Nje. Ya. Hapa mbele ni ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere wa mikutano. Ya. Na leo Dar es Salaam tumeamka na mvua. Kuna mvua sana leo. Ya. Kuna mvua mvua. Tutajitahidi. Hapa mbele ni ubalozi wa India. Ni ubalozi wa India hapa hivi, hatuwezi kuonesha kwa ukubwa huu. Kwa ukubwa huo. Na hapa ni ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Nyerere. Ya, humo ndani. Hapo ubalozi wa India. Yote tuendelee mbele. Kuna mvua sana leo. Ya. Yes. Kama kaa. Kwa mission ni kuitafuta Gymkhana. Na hapa ndo tunakaribia maeneo hayo ya Gymkhana. Ili tuweze kuona mambo ambayo yanapatikana hapo Gymkhana. Ya, ila kama nilivyokuambia kuna mvua. Mvua inachapa mdogo mdogo. Kwa hiyo tutaona hapa ni kituo cha polisi cha Gymkhana. Ya. Hapa ndio kituo, unaweza ukaona vivutio vya utalii vimekuwa displayed katika eneo hili hapa. Ya. Kwa hiyo mvua inachapa kama nilivyokuambia eneo hili huku la Dar es Salaam ndogo ndogo tu hivi, manyunyu madogo madogo, sio ya kuloa sana, lakini ndio hivyo yanachapa. Kwa hiyo tuenzetu Gymkhana tuweze tukaone mambo gani ambayo yanapatikana Gymkhana, kwa sababu ndio kuna pitch ambazo zitatumika katika training session za timu mbalimbali watakapokuja kwenye AFCON. Ya, kwa hiyo ngoja tuone kama tunaweza tuka access kuingia ndani. Ya, sijui hapa kuna kama mlango, sijui ndio wanapitia hapa, hata sielewi. Lakini ngoja tukapite geti kubwa, maana ndo kwanza leo nafika huku, ndo kwanza leo ndo naingia. Kwa hiyo si kanikuta balaa. Yeah. Yes, so unfortunately wanakataza kurekodi, wanakataza kupiga picha, wanakataza kitu chochote kile kinachohusiana na mambo ya Ya tunaita nini, production ya maudhui hasa kwa mavloga. Labda pale akanyambia, nimeuliza kwa mlinzi, akanyambia labda ukate kibali labda cha saa moja au sijui nusu saa, au ukilipie sijui ndo shilingi ngapi, sijataka hata kujua bei, lakini najua itakuwa tu bei nyingi. Ukilipie ndo utaweza kufanya hivyo. Lakini kwa mimi nimelipa 3,000 pale getini, ile ni ina access tu ya wewe kuingia na kuzurura tu, uruhusiwi kujipiga hata picha wewe mwenyewe, ya hauruhusiwi. Ehe, yani manake yani kuna restriction nyingi, restriction nyingi, na nimemuelewa sometime anasema kwamba wanalinda privacy za watu. Kwa hiyo unaweza ukajipiga picha afu mtu akaonekana kwa huku akaenda kukuletea noma baadaye. Kwa hiyo basi ndio hivyo, 3,000 imeenda. Hilo ni mistake kama ya ngapi naifanya katika mambo haya ya kulipia sehemu afu inakuwa jao kama hivi. Kwa hiyo tutashindwa kuona, labda tusubiri zikikamilika kabisa hizi nani facility za AFCON hizo, wakaruhusu labda waandishi kuingia na watu wa vlogger kuingia, tutaenda kuangalia. Lakini humo ndani ndo humo hapo. Hata kwa nje uweze kuona ndo mle ndani. Huu ndo uwanja ambao wa mazoezi, kwa hiyo timu zitafika, zitafanya na vingine vinajengwa. Ya, wapo ni mmoja wapo humo ndani, unaona mle? Humo ndani humo ndo uwanja wa mazoezi. Ya, na timu ya Yanga inafanyia mazoezi yake hapo. Kwa hiyo kwa leo tumefeli kuingia hapo. Ningeweza kuingia mimi mwenyewe, lakini uruhusiwi kurekodi. Sasa kama uruhusiwi kurekodi inakuwa haina maana. Inakuwa haina maana ya mimi kutembelea hapo, kwa sababu mimi nikihitaji kuwaonesha, lakini ndio humo ndani kuna taa zile unaweza kuziona. Ya, ndio mule pale. Kwa hivyo ndio hivyo. Hivyo ndio mambo yalivyo, kuna strict restricted. Ya, hakuna kurekodi. Kwa hiyo yes, ndio hivyo ndio ilivyo. Lakini ni sehemu nzuri sana kama wewe unaweza ni mtu wa unahitaji tuseme nini, kufanya mazoezi, fika hapo Gymkhana. Fika Gymkhana, jiandikishe kwenye clubs mbalimbali, wana michezo mbalimbali, wana golf, wana tennis, wana mpira wa miguu, wana kuogelea. Nimeona hizo facilities zote, lakini unfortunately hauruhusiwi kurekodi. Yeah. Nijaribu kurekodi lakini ikapigwa simu kama kawaida. Lakini ikapigwa simu kwamba hairuhusiwi kurekodi. Yeah. Naam. Safi. Oh. Salama. Kike. Kwa hiyo ndio hivi. Ngoja kwanza. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nilikuwa namsaidia kuwasha bajaji yake hapa, ilizingua kidogo. Yeah. Kwa kama nilivyokuambia pale ndani ndo kuna hizo facilities za AFCON facilities. Lakini unfortunately kama nilivyokuambia huruhusiwi kurekodi. Unfortunately hauruhusiwi kurekodi. Kwa hivyo tusubiri. Najua wengi mnataka kuona mambo ya vitu vya AFCON vinaendaje, na mimi natamani sana wote tuweze kuona, lakini kuna strict. Niliweza kufanya video ya nani, ya wapi ile tulifanya ya Uhuru, mliona, ya meneja wa uwanja. Mimi nilienda hadi kwa meneja nikaongea naye ninachokifanya, akaangalia akasema nenda, lakini kwa Mkapa akaniambia huko hauruhusiwi. Of course nikafanya Uhuru mkaona, na ilienda viral sana, na picha watu wengi walivutiwa, wengine walikosoa, wengine, lakini wengi walivutiwa na kuona vile. Maoni lazima yawepo ya upande zote mbili, ushaona. Kwa hiyo watu wengi mka comment mnahitaji kuona facilities nyingi za mambo ya AFCON. Mfano mmoja wapo ya facility ndio ile pale Gymkhana. Pale ndio kuna viwanja vya mazoezi, lakini hairuhusiwi. Mimi nimeenda leo pale, nimelipia hicho kiingilio ni shilingi 3,000, lakini hairuhusiwi kurekodi. Nielewe, hairuhusiwi kurekodi. Sio kama mimi Sitaki nyinyi muone. Hairuhusiwi kufanyaje? Kurekodi. Mle ndani nimekuta kuna facility nyingi tu, achana na mambo ya AFCON, kuna viwanja vingi vizuri vya kuvutia ambavyo ningependa na nyinyi muvione. Wengine mnaokuja Dar labda kutembea nini zile, mje kufanyaje? Kucheza pale. Kuna michezo mingi lakini hauruhusiwi kurekodi. Kwa hiyo hata hiyo taarifa mimi sina, labda kama mkiingia kwenye peji zao wenyewe watu wa Gymkhana mtaona huko, lakini mimi lengo langu lilikuwa tu kuonesha vitu ambavyo vizuri vinavyopatikana pale na kuangalia na hiyo picha ya AFCON ambayo iko safi sana. Nimekuta pale kuna timu zinafanya mazoezi pale, timu ya Yanga Afrika ya vijana ilikuwa inafanya mazoezi. Kwa hiyo ni sehemu pazuri, lakini sasa ndio hivyo, ruhusiwi kurekodi. Sasa mimi nitafanyaje? Nimeshindwa na nimeomba kabisa, mpaka nimeomba lakini hairuhusiwi. Kwa hiyo lazima uheshimu hizo privacy zao wanazosema. Lakini kwa hiyo hii kama viwanja hivi vya mazoezi watakaposema sasa hivi labda tusubiri wakisemaje? Wakisema kwamba sasa hivi ndo tuna wanafungua, labda sio mwezi wa ngapi bado, maana yake havijakamilika, wanafungua basi uta nini, tutaenda na mimi nitaenda kuangalia, lakini kwa sasa hivi hairuhusiwi, na sisi tukaingia kwenye matatizo na watu wa mamlaka, na hizo footage angalau zile kidogo nilizozipata nimezifuta kwa sababu sitaki hata zionekane, sijui ikaonekana baadaye ikawa jao. Nilipata footage kama mbili tatu za sehemu, nikaona ngoja tu nizifute. Tatu imeenda, hauruhusiwi kurekodi. Kwa hiyo hii hapa ni barabara ya Barack Obama, ukifika Dar es Salaam ukielekea hivi ukinyosha unaenda kutoka State House. Na huku hapa mara nyingi usiende huku. Huku usiende. Lakini pale mbele kuna kona unaenda kutokea hospitali ile maarufu ya Ocean Road. Lakini tukienda huku hivi unaweza ukaliona daraja la Tanzanite kule kwa mbali. Kwa hapa hivi mitaa hii hapa ni Coco Beach. Na hapo ndo bahari kuu unaweza kaiona, na sasa hivi hapa pamesafishwa pako safi kabisa. Lakini hapa napo nyinyi wageni wa Dar es Salaam mkifika hapa uruhusiwi kuruka hapa na kuogelea ogelea maeneo haya, wanakataza, utaumia. Ukifika Dar usiogelee hapa. Oho, mimi nakwambia, na kwa sababu sitaki upate shida. Sitaki ufanyaje? Kupata shida ukija Dar. Hauruhusiwi kuogelea maeneo haya, hauruhusiwi. Hapa kuna bango lakini hili bango limefutika. Kwa hiyo unaweza ukapaona pazuri. Ukapaona pazuri ukaingia tamaa unataka kuogelea, mimi nakusanua mapema, hauruhusiwi kuogelea. Kuna bango hapa limeandikwa onyo, hakuna kuruka, kutupa taka, lakini pia hakuna kupiga mbizi, marufuku kupiga mbizi hapa, usiogelee ukifika, kwa usalama wako, wanakataza. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, ndo leo lengo la video hii ilikuwa ni kutembelea hiyo eneo la Gymkhana ambapo kuna facilities za training facilities za AFCON, lakini unfortunately ndio hivyo. Mamlaka imekataza, ilipigwa simu kabisa kwamba hauruhusiwi kurekodi. Kwa hiyo tusubiri, wote tuwe na subira. Mimi mwenyewe natamani kuona, mimi nimeona kwa macho, labda wewe kama unataka kuona sasa hapo uje wewe mwenyewe. Lakini sasa wengine mko mbali na mnahitaji kuona, lakini mimi nimeona ni sehemu pazuri. Kuna viwanja sio tu vya pichi ya mpira wa miguu, kuna pichi za michezo karibia yote, kuna gofu, kuna tennis, kuna paddle tennis, swimming, basket, volleyball, vitu karibia michezo yote, na football yenyewe pichi iko safi kabisa, na hizi umeiona kwa mbali pale kwa nje, maana nimepita nje. Lakini strict prohibited, no camera, ruhusiwi kurekodi, hata kujipiga piga picha hauruhusiwi. Kwa hiyo wenyewe wanajua na sababu zao, hauwezi kulazimisha. Ikitokea wakaruhusu, mimi kama kuna mtu wa mwenye mamlaka hayo anaweza akanipa mwaliko rasmi nikaenda nikafanya, basi mimi nitashukuru kwa sababu watu wanahitaji kuona. Sisi tunachofanya ni positive. Anaweza akaangalia hata katika tunafanya katika positive way. Anaweza kaangalia hata katika video ile ambayo tulikopo uwanja wa Uhuru, tulifanya video nzuri ambayo imeonyesha maendeleo ya uwanja wa Uhuru, na picha zile na video zimeenda viral sana. Mimi mwenyewe nimeshangaa, Instagram zimeenda viral, watu wengi wamependa. Kwa Kwa hiyo tu ndo tunafanya sisi mavlogger, no hates, ya hamna mtu ambaye anachukiwa. Tunafanya tu kwa positive way. Ya, lakini kama watu wanani watataka basi tukafanye. Wanaweza wakanicheki katika Instagram yangu official_Chinduli, tukazungumza na mimi wala sitaki hela yao, sitaki hela yao. Mimi nataka tu, mimi nafanya for passion, kwa sababu napenda kufanya vlogging, ndio maana nasafiri. Kwa hiyo tukafanya hiyo, watu wakaona, watu wengi wanaweza, maana watu wengi inawezekana wanadhani kwamba Gymkhana ni kwa sababu tu ya matajiri peke yake, mavibopa. Kumbe inawezekana hata wewe ambaye na hapa sasa tunakuwa tunafanya limited of opportunity. Kuna watu watakosa hizo opportunity za kufanyaje, za kucheza. Watu wana vipaji lakini hawana taarifa kwamba Gymkhana inamhusu nani. Gymkhana inamhusu nani? Sijajua kama wana Instagram ambayo iko active, sijui wenyewe wanaweza wakasema na wanaposti hizo nani zao, lakini mimi nilitaka niende nifanye ili inawezekana mtu labda ana kipaji cha kuogelea, mwanao ana kipaji, anaweza kaenda kumwandikisha katika klabu ya Gymkhana, kwa sababu nimeona kuna mabwawa ya kuogelea na makocha wapo pale, kuna tennis, paddle tennis na vitu vingine kama football. Kwa mimi niliona labda itakuwa vizuri kwamba watu watavutika kama nilivyosema, wataenda pale watajiandikisha. Niliona katika positive way ya hiyo, lakini vile vile watu wengine wataona hiyo pitch kali, kwa sababu watu ni viaboli, watu wanapenda mpira, unaweza wakaenda kujiandikisha kwenye kucheza mpira. Yani sio tu kwamba Gymkhana labda ni ya watu fulani, au labda iwe hivyo Gymkhana ni ya tabaka fulani. Siamini kama ndio iko hivyo kwamba Gymkhana tu, lakini watu hawana taarifa. Kwa hiyo kama watu hawana taarifa, inawezekana vipaji vinakufa. Watu inawezekana wanajua kuogelea, inawezekana tungepata ma Olympic competitors wengi katika michezo hiyo, kwa sababu pale facilities zipo, wangeenda kujichua na makocha wapo, lakini taarifa hamna. Kwa hiyo watu wa Gymkhana, na imani video hizi zinatazamwa na watu wengi. Kama video inaweza kutazamwa na watu hata 200, manake lazima kutakuwa na stakeholders ambao wanahusika katika namna fulani namna fulani, wanaziona hizi video. Kwa hiyo kama wanaziona basi wanaweza wakanicheki katika Instagram yangu official_Chinduli, wakanialika nikaenda nikafanya hizo vlog, au kama nataka kujiridhisha nafanya nini, angalia ile video ya Uhuru. Inawezekana tunafanya for positive way, hamna mtu yoyote ambaye haters labda, na mimi mwenyewe siwezi kuwa hivyo, kuwa miongoni mwa watu ambao nishiriki kuididimiza nchi yangu, never. Nchi yangu na jiji la Dar es Salaam, never. Kwangu mimi haiwezi kutokea. Sikwenda JKT kwa mujibu wa sheria, lakini uzalendo ninao. Yeah, kwamba najua kwamba hapa mimi ndo nyumbani na nahitaji kuiweka Tanzania katika good image. Kwa hiyo watu na ndio maana sasa hivi season 2 nimeamua kuwaleta katika sehemu zingine ambazo labda hamkuwahi kuziona katika season 1 ya vlog zangu. Ya, na hii barabara niliyopo sasa hivi inaitwa Barack Obama Road. Yeah. Kwa ndio hivyo, kwa stakeholders ambazo wanakuwa ambao wanakuwa wanaona video hizi, au mnaweza mkashare zaidi ili stakeholders yao na benchmarkers ndio tunawaita wakina nani, wadau na viongozi wanaoona wanaweza wakasema jambo tu labda tukaenda tukafanya. Of course ni pazuri na kuna michezo mingi na kuna facilities zinaruhusu kucheza mpaka usiku. Ya, kuna taa pale, lakini huwezi kuonesha watu, wanakataza. Wamefunga CCTV kila sehemu, usije ukajaribu. Kama wewe utaenda nani, kiingilio ni 3,000, lakini kama wewe utaenda pale usije ukajaribu kufanya tofauti, itakukosti sababu kuna kamera kila sehemu ya wanakuona. Kwa hiyo ni ngumu sana kufanya, ni ngumu ngumu. Kwa hiyo kuna mtu alicomment hapa akasema kwamba anataka kuona vitu vya AFCON. Ni kazi, so is not easy kama wewe unavyofikiria, na sometimes hatuwezi kufanya kwa kuibia, kwa sababu kwanza unakuwa tunapoteza ile ladha yenyewe ya vlogging. Tukifanya fanya kwa kuibia kila muda tunakuwa tunapoteza. Bora mtu ufanye kwa uhuru kama nilivyofanya katika uwanja wa Uhuru vile, unaona safi kabisa vitu unajimwaya mwaya. Lakini ukisema ufanye kwa kuibia, ningeweza kufanya kwa kuibia hapo Gymkhana, lakini inakuwa it makes sense. It makes sense. Sababu mwisho wa siku video zinaonekana, unaweza ukashtakiwa afu ikawajao. Umeona? Kwa hiyo of course wewe kama unataka kwenda kuona, kama nyinyi mliokuwepo Dar sasa, unaweza ukaenda ukaangalia wewe mwenyewe kwa macho, ukalipa 3,000 pale kiingilio, wanalipa kwa lipa namba.
Weka hela kwenye simu ulipie, sio ukisenda na cash pale. Yeah, kwa hiyo ukaenda ukaangalia mwenyewe ukajiridhisha ukasema wewe sasa wewe mwenyewe, kwa sababu mimi nime try my level best lakini imeshindikana. Kwa hiyo tufanye mambo mengine sasa. Lakini naamini videos itawafikia walengwa na wao wanaweza labda wakasema kwamba tufanyaje. Na of course kulipia hiyo kiingilio cha photoshoot, mimi sipo kwa ajili ya photoshoot. Photoshoot pale au video nini sijui production kubwa. Na mimi niko na vlog camera tu ya myself. Kwa hiyo siwezi kusema eti nilipie pale 300,000. Hayo mambo hayapo. Yeah, sisi tunafanya tu vlogging, just vlogging tu. Yeah. Na in positive way. Kwa hivyo ndio hivyo mambo yalivyo. Yeah, ngoja tuingie hapa hivi tuone. Hapa kuna garden fulani wamepanda minazi, unaona? Unaweza ukafika, tuachane na hayo lakini ndio hivyo, nitamani sana muone, imeshindikana. So beauty is the harshest. Yeah, kwa sababu no need to cry over spirit milk wanasema wazungu. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo hapa ni New Salamander Bridge Production namna gani? Hizi hapa ni sehemu za kupumzika. Unaweza ukaja ukapumzika hapa katika barabara ya Barack Obama. Kuna sehemu za kupumzika, umepanda minazi, avenue safi kabisa hii hapa. Beach plot. Huu ni mradi wa jiji unahisi. Umeona? Yeah. Kwa hiyo unaweza ukafika hapa. Hapa jamani hairuhusiwi kuogelea. Hairuhusiwi kuogelea. Narudia tena, wageni mkija Dar, mkifika katika eneo hili hapa. Ukienda hivi ni daraja la Tanzanite, ukitokea hivi hapa ni Aga Khan hapa, Aga Khan Hospital hiyo unaiona. Ukitokea hivi maeneo ya Upanga Upanga, ukinyoosha hivi hapa Barack Obama kwenda Ikulu, kwenda Ocean Roads, Gymkhana na maeneo mengine. Hapa kuna beach safi kabisa, hauruhusiwi kuogelea. Narudia tena jamani, hauruhusiwi kufanyaje? Kuogelea. Mtu asije akajilaumu hapa. Kwa hiyo kuna sehemu za kupumzika tu kama hizi, unakaa, kuna minazi. Kwa hiyo hapa hii nikivuta picha inaweza ikawa kama Miami ijayo, wana brand itakuwa kama Miami na ni jambo zuri kwa sababu kuna minazi hapa imepandwa hapa safi kabisa na kuna benchi za kupumzika, kuna miti imepandwa na beach ndio hiyo hapo. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu nzuri sana. Yeah, umeona? Hiyo hapo. Labda pengine itakuwa kama ile Pweza Beach kule, kama unaijua Pweza Beach au maeneo mengine kama hayo. Ya, ndio itakuwa yanafanana na haya hapa. Ya hii beach hapa. Sijui inaitwaje beach yenyewe. Ya. Kwa hiyo ndio hivyo wakuu, leo lengo video ilikuwa ni hilo, kuwapeleka katika training facilities za AFCON, lakini unfortunately imekuwa haija work kama tulivyotarajia, but vipi tuache, hatuwezi kuacha, tunaendelea na mambo mengine ambayo tunaweza tukafanya, na imani watu wa ma managers manani wanaweza managers wanaweza wakaona wa video hii na labda pengine watatupa mwaliko mavloga tuweze kwenda kuangalia, kuitembelea Gymkhana, watu hawana taarifa yeah. Kwa hiyo hapa ni beach na hii huku ni Aga Khan Hospital. Ya, ni hospitali kubwa sana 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 na yenye historia pia vile vile na inategemewa sio tu Tanzania bali Afrika Mashariki na Kusini. Ya, kuna watu wanatoka Zambia, Malawi wanakuja kutibiwa hapa kwa sababu hapa kuna madaktari bingwa Aga Khan Hospital. Hapa na Ocean Road. Kwa hiyo ndio hivyo. Umeona palivyokuwa pazuri eh? Kwa hapo unaweza ukafika ukapumzika, lakini watu wa beach soka unaweza mkafika. Hii ni public beach. Ya, na kuna dustbin hapa, sio unatupa tupa takataka tu vyovyote. Hapana, kuna dustbin na mambo mengine kama hayo. Ya. Makaa. Ya. Oh, hii beach inaitwaje kwani? Nini? Gymkhana. Ya, kwa hiyo hii beach inaitwa Gymkhana. Umeona eh? Ya, kuna sehemu za kupumzika kama hizi, unaweza ukafika na baby mkapumzika hapo. Ya. Ya. Watu wa beach soka pia jioni mnaweza mkaja mkatwanga, lakini hairuhusiwi kuogelea. Narudia tena. Mtu asije akajilaumu. Kwa hiyo twenzetu tuweze kuona zaidi mbele kuna nini.
Hiyo twenzetu tukaone mbele zaidi kuna nini huko. Hapa mbele kuna afande, sio anataka kuniuliza nini. Ngoja tuone. Maana hapa unaweza ukakuta na kurekodi waruhusu, sidhani kama hiyo iko hivi. Sina uhakika kabisa. Ya. Sasa hizi kamanda, kama kawaida.
Shwari. Kama kawa.
Hapa ndo haruhusu kuogelea hapa.
Unaogelea fresh.
Unaogelea siku hizi? Si kuna bango pale?
Unaogelea hamna noma.
Ah, maana pale mbele kuna bango.
Huku fresh.
Ah, kuanzia pale kwenda kule.
Hapa tena fresh tu watu wanaoga.
Ah. Kwa hiyo kumbe kule ndo haruhusu kuogelea, lakini kipande hichi hapa.
Watu kiufupi labda nikwambie sababu wanafanya usafi na nini, watu wanaoga fresh.
Ah. Ah, poa.
Ndio
Maana kule kuna bango, sasa lile bango linatishia.
Sasa kweli bango lipo, lakini sasa hivi wameboresha mazingira. Tunaona hata mazingira.
Sasa hivi unyama. Sasa hivi unyama.
Na unaogelea hamna shida.
Basi fresh ndo gym, inaitwa Gymkhana Beach.
Dengu Beach.
Hii Dengu Beach. Ah.
Tuweza tukasema ndo Gymkhana yenyewe yote.
Kweli pale tu. Basi fresh.
Hamna noma mwanangu.
Poa. Yeah, so kwa mujibu wa afande anasema sasa hivi inaruhusiwa kuogelea. Yeah, lakini za kuambiwa changanya na zako. Kwa sababu pale mwanzo pale kuna bango. Alafu maeneo haya hapa utakutana na watu wa usalama kibao. Kwa hiyo unaweza ukajichanganya ukalia baadaye. Kwa hiyo maneno ya kuambiwa changanya na yako. Yeah. Kwa hiyo yeah, hapa ndo roundabout. Unaweza ukaona. Hii hapa ni hospitali ya Aga Khan. Ukienda hivi unaenda huko Ocean Roads na maeneo mengine kama haya. Ya, ngoja tukavuke. Ngoja tukavuke pale tuendelee na safari yetu. Leo kuna mvua mvua Dar es Salaam. Ya jiji leo lipo wet, limeloa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo katika jiji la Dar es Salaam. Nyama sana. Kwa niandikie hapo chini kama zamani ulishawahi kupita maeneo haya na mambo yalikuwaje kuanzia kule tulikoanzia katika maeneo ya Ocean Road. Video hii ndio ilianzia, tukafika Gymkhana na sasa hivi tuko hapa Dengu Beach. Ya, unaweza ukaniambia hapo kama unayajua maeneo haya na mambo yalikuwaje miaka ya nyuma. Ngoja tuvuke hapa tuondoke ukanda huu hapa ya Barack Obama Road. Hii hapa ni Barack Obama Road. So na huko hapa ni Aga Khan Hospital. Yeah. Kwa ngoja tuvuke hapa tuone mambo yanakwendaje. So mimi sina la zaidi. Kama navyonitambua naitwa Official Chinduli au Navigator Chinduli. Issue ya betri, mrejesho wa issue ya betri bado sijapata, lakini jana nilienda Kariakoo, mimi nashinda shinda Kariakoo, ndo napiga mishe zangu Kariakoo, nikaulizia betri, kuna duka moja wanauza 65,000. Bado sio expensive sana kwa hela ya kibongo. Kwa bongo, kwa sababu Dubai wanauza kama 35, inacheza hapo 40,000. Kwa hiyo sio sana. Yeah. Lakini nikaangalia katika Amazon betri zinauzwa tatu na kesi yake ya kuchajia zinauzwa kama 100,000 hivi za GoPro 12. Kama 107,000 sijui ya Amazon. Kwa hiyo nini leo nataka mtu ambaye yupo katika nchi ambazo ni rahisi kuoda kwa Amazon. Kwa huku kibongo bongo mimi sijui hata kutumia Amazon. Na naona kama itanichanganya. Lakini kwa mfano kama mtu yuko UK ama yuko Dubai ama yupo Amerika, aniandikie chini, anitafute katika tuwasiliane Instagram official Chinduli, afu tuone namna gani nitamuoda yeye Afu anitumie kwa cargo ile DHL nini, itakuwa rahisi. Maana pale kwa nchi kama hizo hapo mambo ya delivery ni rahisi sana. Ya, kwa hiyo tukutane katika video nyingine. Asante.